Karibu sana kwenye Gospel Climax ya Habari Maalum Media. Mimi naitwa Method Charles. Karibu sana tuweze kuangalia leo kulikoni katika Gospel News. Nipo na Mkubwa Solomoni kwa ajili ya kuweza kuintroduce wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Goligota.
Hata wanisema mimi sitaogopa, wakitupa magonjwa wala sitafadhaika, sababu najua kwa kupiga kwake Yesu. Mie.
Tuambie, kwa nini uliamua kuweza kuita huu wimbo wa Golgotha?
Kwa sababu Golgotha ndo ilinipa mimi ushindi.
Okay.
Ndo nimeokoka sababu ya Golgotha. Yesu asingeenda Golgotha na mimi nisingeokolewa.
Uliwaza nini katika kuimba huu wimbo?
Bon, unajua mara nyingine changamoto inaweza ikasababisha mtu kuwaza mambo fulani pia. Kwa sababu wote ambaye walimulilia Mungu walimulilia wakiwa kwenye changamoto. Ya, hata Zaburi wakati Daudi anaandika zingine aliandika wakati anapitia kwenye changamoto fulani. Ndo mimi wakati napitia kwenye hizo changamoto, ndo sasa Roho Mtakatifu akanipa ufunuo ya kwamba changamoto unazopita ni misingi ya mambo mazuri, sababu hayo matatizo yote yalishakwisha kule Golgotha. Ndo kazi Yesu alifanya kule Golgotha. Ndo we ukiwa unalia kwenye changamoto zako, maana yake haujathamini ile.
Nafahamu katika maisha ya uimbaji au kwa maisha ambayo tunaendelea kuishi, kuna baadhi ya mashairi ambayo huwa yanaishi kwako, au kuna baadhi ya maneno kutoka kwa mwimbaji fulani huwa yanaishi kwako. Unaweza ukaniambia ni maneno gani ambayo yani wewe unaishi nayo kila siku, yani ukiamka asubuhi huwezi yani ukasahau hayo maneno?
Ziko mbili. Mmoja ambaye inatoka kwa Christina Shusho, ambaye thamani ya wokovu wangu anaijua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu anaijua ni muumba wangu. Hayo ni maneno ambaye kabisa nalala na amka nayo. Na pia ambaye kutoka kwangu mwenyewe nasema kufuli mlangoni haizuii mwizi kuiba, bali inazuia waaminifu wasiingie kwenye jaribio.
Okay, kwa nini maneno hayo ya Christina Shusho yanaishi kwako kwenye huo wimbo?
Kwa sababu aliongea kitu ambacho alifunuliwa kabisa, kwa sababu wanadamu wanaweza wakadharau wokovu kwa sababu hawajui thamani yake. No.
Okay, sawa, tuambie ni mwimbaji gani ambaye unampenda na kwa nini?
Christina Shusho.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda namna anavyoimba na utunzi wake. Yeah, naipenda.
Kwenye utunzi wake ni utunzi gani ambao yani huwa unakukereketa sana kwako?
Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja.
Ngoja kwanza, kwa nini?
Kwa sababu naipenda namna alivyoenda nayo, kwa sababu kwa mtu mwingine angeanza tu moja kwa moja, ni Yesu amekufa msalabani, ameniokoa, unaona? Lakini yeye ameenda nao kama story fulani, alafu pale kwenye conclusion ndo akaja thamani ya wokovu wangu anaijua Mwokozi wangu. Kabisa alitumia njia ambaye ya mzuri nilipenda.
Nimeona umeweza kuuimba kidogo huo wimbo. Unaweza kaufanyia cover?
Hiyo wimbo nilitaka kuifanyia cover nikiwa Kampala.
Oh.
Nikawasiliana na dada Shusho kwenye Messenger, nikamweleza kile nilitaka kufanya, lakini kwa sijui kwa bahati mbaya au bahati nzuri akakataa, hakutaka kwa sababu amesema hiyo wimbo BASATA, si mambo mengi, ni kama wimbo ambaye imeshasadiliwa hivi hivi, siwezi nikayaimba. Ndo mimi kwa upande mwingine nilishangaa kwa sababu najua ni nyimbo za Mungu. Kama ni nyimbo za Mungu, maana yake kila mwana wa Mungu anaweza kuyaimba. Lakini alikata kabisa paka akasema nikiyaimba tunaweza tukafika mbali paka mahakamani.